Leo nikianza na gazeti la Habari Leo. Habari kubwa inayoongoza gazeti hili imeandika Wazanzibari waamua uchaguzi wafanyika kwa amani, Shein ajitabiria ushindi wa kishindo, Hamad Rashid akamia umakamu wa rais. Ni habari kubwa iliyoandikwa na gazeti la Habari Leo, na habari picha inamwonyesha Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akipiga kura katika kituo namba 1 cha kupigia kura kilichopo shule ya msingi Bungi, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja hapo jana. Lakini pia inamwonyesha mgombea urais kupitia chama cha ADC Hamad Rashid akipiga kura katika kituo cha shule ya sekondari ya Dr. Omar Al Juma kilichopo Wawi hapo jana. Ndo habari kubwa inayoongoza gazeti la Habari Leo. Habari nyingine inaandika JK kumwachia Magufuli wenyekiti CCM June, Sendeka ateuliwa kuwa msemaji wa chama. Ni habari nyingine iliyopewa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Polisi da wachunguza mwandishi aliyetekwa. Habari nyingine iliyoandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Majira, uchaguzi Zanzibar, ushindi CCM 99%. Rais Shein akionekana katika picha pia akipiga kura, na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan naye akionekana kupiga kura katika kituo cha kupigia kura huko Zanzibar. Zanzibar wapiga kura kwa amani ni habari pia iliyoandikwa ukurasa wa mbele kwa uzito kwenye gazeti la Majira asubuhi ya leo. Gazeti la Uhuru lenyewe limeongozwa na habari inayosema marudio ya uchaguzi Zanzibar, amani ya tawala. Dr. Shein ataka wananchi kutokuwa na hofu. Hamad Rashid asema waliosusa hawana madhara. Ni habari kubwa kwenye gazeti la Uhuru. Sendeka ateuliwa msemaji CCM, Dr. Magufuli kukabidhiwa chama mwezi Juni. Habari nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti la Uhuru asubuhi ya leo. Gazeti la Jambo Leo lenyewe limeongozwa na habari iliyosema wameamua Zanzibar. Ndio habari kubwa iliyoandikwa na gazeti la Jambo Leo asubuhi ya leo. Nigeukie kurasa za michezo na burudani, nikianza na gazeti Bingwa mahususi kwa ajili ya kuandika michezo na burudani. Ukurasa mbele wa gazeti la Bingwa limeandika Ngoma the Fighter, kiwango chake cha watisha Al Ahli wanaondoka na jina lake. Ni habari kubwa ya kimichezo iliyoandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Bingwa. Sababu 9 za ushindi wa Simba ni habari nyingine iliyoandikwa na gazeti hili la Bingwa katika ukurasa wa mbele, lakini waweza kuzisoma sababu hizo katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa mahususi kwa michezo na burudani, Dili Mourinho kuchota pauni milioni 15 Manchester United asipopewa mkataba. Ni habari kubwa ya kimichezo ya kimataifa iliyoandikwa na gazeti la Bingwa ukurasa wa nyuma. Gazeti la Habari Leo michezo, Azam nayo yanoga, Kipre Cheche afunga mabao 3. Ni habari kubwa ya kimichezo kwenye gazeti la Habari Leo. Stars yaondoka kwa mafungu, habari nyingine ya kimichezo iliyopewa nafasi. Lakini kuna habari nyingine pia ya kimichezo inayosema Pluji Mwalia na washambuliaji wake. Ni habari kubwa za kimichezo zilizopewa nafasi kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti la Habari Leo. Gazeti Majira, Azam yaifungashia virago Bidvest, Kipre atupia hat-trick. Ni habari kubwa ambayo imeandikwa na takriban magazeti yote asubuhi ya leo. Gazeti la Uhuru, Azam yavuka kiulaini, yaiondoa Bidvest kwa jumla ya mabao 7-3 kuwavaa Esperance ya Tunisia. Ni habari kubwa ya kimichezo kwenye gazeti la Uhuru. Gazeti Jambo Leo, Azam ya yua Bidvest kuivaa Esperance, wachezaji Simba wa Mparaha Mayanja. Habari nyingine ya kimichezo iliyopewa nafasi kwenye gazeti la Jambo Leo. Kwa muhtasari, ndivyo walivyoandika magazeti asubuhi ya leo.